Mambo vipi? Karibu sana kwenye dondoo za kombe la dunia. Mimi kazi yangu ni kupa wewe hapo dondoo za kombe la dunia na kile ambacho kiliwahi kufanyika. Kumbuka kile ambacho kinafanyika hivi sasa basi kina historia yake na namna ambavyo kilianza. Kwa hiyo hata kombe la dunia pia tunalishangilia, lakini lina historia yake ambayo watu wengi wanaweza wakawa haifahamu, wachache kwa wanaifahamu. Lakini leo mimi nilikuwa napenda nikuletee historia ya kombe la dunia namna ilivyoanza. Kombe la dunia la kwanza, yaani mashindano ya kombe la dunia ya kwanza ilikuwaje, ilikuwa wapi? Unaambia bwana, kombe la dunia la kwanza kabisa, michuano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza kufanyika ilifanyika kwa nchi ya Uruguay mwaka 1930. Ilikuwa tarehe 13 mpaka tarehe 30 Julai, na Uruguay akabahatika kuibuka kuwa bingwa wa kombe la dunia kwa mara ya kwanza akicheza mchezo wa fainali dhidi ya Argentina. United States of America akawa mshindi wa tatu, lakini mshindi wa nne alikuwa ni Yugoslavia wa kipindi hicho. Kumbuka kombe la dunia hili lilishirikisha mabara Confederation, kwa maana ya mashirikisho ya mpira matatu kutoka South America, kutoka Ulaya kwa maana ya UEFA na kutoka North America kwa maana ya Amerika Kaskazini, ndio waliweza kushiriki michuano hii ya kombe la dunia. Ukiangalia kwenye top 4 hapo unamuona Yugoslavia ambayo ni nchi ya Ulaya kwa kipindi hiko. Kwa hiyo wao waliweza kushiriki michuano ya kombe la dunia na baadhi ya mataifa mengine yalishindwa kutokana na umbali wa nchi ya Uruguay na sehemu mataifa mengine yalivyo kijiografia, na pia ukosefu wa nauli kwa kipindi hicho, na hali ya usalama haikuwa nzuri kwa kipindi hicho. Dunia ilikuwa haina usalama wa kutosha. Labda nikwambie tu magoli 70 yalifungwa kwenye kombe la dunia mwaka 1930. Kiwanja kimoja kilitumika kwenye mji wa Montevideo, kiwanja kinachoitwa Estadio Centenario. Hapa ndipo michezo 18 ya kombe la dunia ilifanyika kule Uruguay, na hatimaye Uruguay kuibuka kuwa mabingwa wa mara ya kwanza wa michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo Uruguay ndio mabingwa wa kwanza kuinua kombe la dunia hili ambalo tunalishuhudia hivi sasa na hili ambalo tunaenda kushuhudia kule nchini Qatar zikiwa zimesalia siku 8. Hiyo ni dondoo ya kombe la dunia. Mimi naitwa Hassan Magomba, karibu sana. Nitakuwa nakuletea dondoo za kombe la dunia mara kwa mara kabla ya kuanza na hata pale itakapokuwa imeanza michuano yenyewe nitakuwa nakuletea hapa panapo majaliwa. Cha msingi ni kuendelea kuwa pamoja na mimi na kunifuatilia. Shukran.